Tunapoendelea na shukurani yetu kwa Mungu, ndugu zetu hawa wakimshukuru kwa zawadi ya miaka 25, lakini sisi kama kanisa vile vile tunamshukuru Mungu kupitia wao kwamba wameweza kujitoa na kulitumikia kanisa ndani ya nadhiri kwa miaka hii 25. Na wao wanaposhukuru na sisi tunashukuru, tunakutana katika nia moja. Sisi ni waombaji, kuendelea tena kumwomba Mwenyezi Mungu katika nia zetu mbalimbali, na kwa namna ya pekee kumwomba kwa niaba ya ndugu zetu hawa waendelee tena kudumu katika nia yao, waendelee kumtumikia Mungu. Maandiko matakatifu yanatusindikiza katika nia hizo, na hasa nia kubwa hiyo ya shukurani. Kitabu cha Mithali, mwandishi anamchukua Mwenyezi Mungu na kana kwamba anamvaa yeye mwenyewe, anaongea kwa sauti ya Mungu, na katika kuongea huko anatuelekeza sisi, lakini kwa namna ndugu zetu hawa ambao wanamtolea Mwenyezi Mungu shukurani. Tumesikia katika somo hilo la kwanza kwamba mwaliko wetu ni kukubali kuyaweka akiba maneno ya Mungu. Wito huo wa kuweka akiba maneno ya Mungu tunaupata katika miito mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ametufunulia, lakini daima inaanza na hali yetu kama wabatizwa, watu ambao tunakubali kumfuata Mwenyezi Mungu, kuishi taratibu zake na kuongozwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda yawe ishara ya kukiri uwepo wake, lakini vile vile kujenga mahusiano kati yetu kama binadamu. Katika kutafuta akiba hiyo ya kuishi wito ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, mwandishi anatuambia tunda lake ni kuzaliwa kwa moyo wa usikivu, na usikivu ambao hautupatii lolote, anasema unamfunua Mwenyezi Mungu kama hekima, hekima ambayo tunaibeba sisi wanadamu, tunaitumia katika kuelekeza mioyo yetu kufikia ufahamu katika busara ambayo ndani yake haina lawama, kwani Mungu anatenda ndani yetu. Ufahamu huu wa moyo ambao daima tunauishi katika maisha ya tafakari, maisha ambayo yanatutoa katika ubinadamu na kujisikia tunaongozwa na nguvu nyingine nje ya nguvu yetu. Mwandishi wa Mithali anasema ndipo napogundua una thamani kuliko fedha na unajifunua kama hazina ambayo imekuwa imefichika. Ndugu zetu hawa tukiwauliza siri hiyo, imekuwa ndio mwanzo wa safari yao na hatimaye leo kuwafikisha katika miaka 25. Na hata pale ambapo inajifunua katika wito waliouchagua, si ajabu waliendea kwa woga, wakidhani kwamba hawastahili, sio nafasi yao, ni ya wachache walioteuliwa na Mwenyezi Mungu. Safari hiyo itaendelea kuwa ya mashaka, ndugu zangu masista, iwapo haitaelekezwa katika kuijua hekima hiyo ambayo itaendelea kujifunua hatua kwa hatua katika maisha yetu. Leo ni miaka 25 mnapomwimbia Mungu wimbo wa shukurani na kuridhika kwamba kile mnachokiita wito ambao umeubeba Mwenyezi Mungu ndani yenu umekwisha jifunua katika uhalisia wake. Na ndio maana shukurani hii mnaifanya ndani ya safari yenu ya maisha kama binadamu. Tukirudi katika somo letu, mwandishi anazidi kutuambia Katika safari hiyo tukaendelea kumshirikisha Mungu kwa tafakari na ufahamu na kumcha Mungu, na hatua kwa hatua kuendelea kumjua Mungu katika maisha yetu, na mara nyingine kutoka katika maisha na kumwona Mungu kwa jirani. Mungu anaipenya hii hekima ya binadamu. Hatua hii ambayo sasa si sisi tena, bali Mungu anayeishi sasa ndani ya nafsi yetu. Mtakatifu Yohane wa Msalaba anatuambia inajifunua tena katika giza jingine la kuendelea kumtafuta Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anatuambia ndani ya giza hilo ambalo linajifunua si ajabu zaidi katika sasa mnapoadhimisha miaka 25, kujiuliza pengine nini kinafuata baada ya jubilei. Mmekwisha pokea nadhiri za kwanza, mmekwisha weka nadhiri za maisha, na leo mnamtolea Mungu shukurani ya miaka mingine 25. Pengine panaweza kuwa na woga, miaka 25 mingine nitakuwa na hali gani, nguvu gani, uwezo gani? Hilo ndilo giza ambalo Yohane wa Msalaba anatufunulia, anasema unaingia sasa kufungua chumba kingine. Ni chumba ambacho kinawadai tu unyoofu, unyoofu ambao utaendelea kuwafungulia hekima ya Mungu, ambayo mwandishi wa Mithali anasema inageuka sasa kutoka kwa utafiti, bali inakuwa ni ngao, ngao ambayo inaongoza katika uaminifu, ngao ambayo inawezesha sasa si kuishi tu matamanio, lakini mbele yenu sasa mnaishi, mwandishi anatuambia kipindi cha hukumu. Unahukumu maisha yako. Leo mnafanya miaka 25. Ni lazima mmekaa kipindi cha tafakari kumkabidhi Mwenyezi Mungu, lakini hapa na pale mmefanya hukumu. Mwandishi wa Mithali anatutoa katika hukumu zetu za kibinadamu, anasema ni lazima hukumu zetu zilenge katika kuangalia kilicho mbele yetu, na anasema ni kufikia utakatifu. Bila kuupata utakatifu, lakini kukubali tuko katika safari na njia ya kuelekea utakatifu. Hukumu hiyo inatuleta katika kipindi cha shukurani, furaha kwa Mwenyezi Mungu. Moja, tunachogundua ni uvumilivu tu wa Mungu uliotufikisha katika hii miaka 25, na ushuhuda tunao. Wako wenzetu ambao hawakufikia, si tu katika maisha ya utawa, wenye umri sawa na ninyi na wenye safari sawa na ninyi ya kutafuta utakatifu. Hawakupewa zawadi hii ya miaka 25 ya nia yao ya kutafakari mapenzi ya Mungu, kuiishi hekima ya Mungu katika wito wote ule, hatimaye wakaingia safari ya utakatifu. Hawakukatizwa, wamekwenda njia ya utakatifu, na si ajabu wamefika, na sisi tukapewa nafasi zaidi ili tuweze kuufikia utakatifu. Na kumbe mwandishi anaendelea kutuambia katika njia hii ya utakatifu ndipo unapofunguka ufahamu wa kweli wa Mungu, kwamba tunageuka sasa kuwa watafutaji na kuwa vyombo vya kutenda, kwani tumekwisha mfahamu Mungu ni nani. Tunachojitahidi tu ni kuingia katika yale ambayo Mungu anatutaka, ambayo ni changamoto ya kila binadamu, pale tulipoanzia safari tuliyoifanya, na hapa leo tunapopiga magoti kwa shukurani, kuanza kutafuta safari nyingine. Anatuambia tunakuwa sasa ni watafutaji: moja, wa haki; mbili, ituwezeshe kutoa hukumu ya kweli; tatu, kuwa adili katika njia njema. Mnapoyatafakari hayo, ninyi mmejitoa ndani ya kanisa na kanisa likawapokea ndani ya shirika la masista wa Benediktini, na ndani ya shirika hilo na kanisa bado mnayo thamani na utendaji katika jamii ya watu wanaosubiri haki yenu, Lakini ambao pia mtatafuta haki yenu kupitia kwao. Mnapoyafanya hayo, mtatoa hukumu yenu kwao na wao watatuhukumu sisi katika nafasi yetu. Kama kweli haya majitoleo ambayo tumeyafanya kwa hiari yetu yanaendelea kushikamana na hayo malengo makuu matatu ambayo Mungu ndio ametuwekea hapa duniani. Sisi ni sehemu ya jamii, katika jamii tukawa wanakanisa, na zaidi sana sasa ninyi ni wanashirika. Ni wajibu wenu katika tafakari kuangalia haki hiyo katika wakati ujao, iwe ni wa siku moja ambayo Mungu amewajalia baada ya miaka 25 au miaka mingine 25 inayokuja, mkaitenda katika hukumu, lakini daima ikiwasaidia ninyi wenyewe kufikia uadilifu katika njia ya Mungu. Baada ya Mithali kutupatia hilo ambalo linavuka kwa kweli ubinadamu wetu na mara nyingine kutufanya tujiulize, nitaweza? Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto, kama tulivyosikia, anaongea na ninyi ndugu zangu masista na sisi wote tuliopo hapa. Kwa kweli ningeweza tukumaliza kwa kuambia, angalieni wito wenu. Ndilo kubwa ambalo liko mbele yetu. Ukae wito mbele yetu. Na katika kuangalia tutagundua mengi. La kwanza, haitokani na hekima ya binadamu, si kwa nguvu zetu za mwili. Tumeingia katika maisha hayo, tumetimiza miaka 25 na tunatamani tena kupewa kipindi kingine mbele yetu. Paulo anaendelea kusema, wala si kwa nguvu za cheo. Na kama ukipoteza nguvu ya cheo, kinachobaki mbele yetu ni utumishi, si kama wale wenye nafasi ya kutawala, bali anasema ni katika upumbavu ambao unaonekana kwa dunia ni upumbavu, lakini hekima ya Mungu. Mungu inatuingiza mpaka kuona jinsi ambavyo sisi wenyewe tumejitengenezea mazingira ya kukutana na hekima hiyo ya kimungu, lakini tukawavuta na wengine. Inawezekana dunia ikatuona kweli tumepoteza, kwa sababu katika maisha mlioingia na nadhiri ambazo mmemwapia Mungu zinaonyesha mara nyingi udhaifu. Na mara nyingine si ajabu katika safari yenu ya maisha ya miaka 25 mbele ya dunia mmeonja kweli yameonyesha mko dhaifu. Ndipo imejidhihirisha nguvu ya Mungu, mkianza na jinsi ambavyo mmeishi wito wenu. Unyonge wenu mbele ya dunia umeweza kudhihirisha nguvu kubwa ya Mungu inayofanya kazi ndani yenu, na hata pengine kuwavuta wale ambao waliona mmepoteza, wanatamani sasa kuingia katika safari mlio nayo, kuishi udhaifu na kuanza kutafuta nguvu ambazo Paulo anaonyesha hazionyeshi kabisa hekima ya Mungu. Anasema ni kuwasaidia wale wanaodhani wanayo nguvu na kuyavuka na kuzivuka changamoto za dunia kwa nguvu zao za kibinadamu. Kama tutawasaidia hao, tunaweza tukajiuliza tuna nguvu gani ya kuwabadilisha watu ambao wana nia, wana msukumo, wanakwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu kwa matarajio ya kumpata Mungu mara nyingine. Wanayofanya hayo kwenye siasa, wanafanya hayo kwenye biashara, wanafanya hayo hata katika maisha ya kawaida. Kosa hilo tunaweza tukalifanya hata sisi. Paulo anatuambia tusipojiona ndani ya Kristo na tukajiona ndani ya Kristo kama hekima itokayo kwa Mungu. Na mwisho anasema fahari hiyo tunakuja kuiona kwa Bwana. Fahari hiyo Sisi tunaiona fahari ndani ya Bwana, anasema haipo. Sisi lakini inatupasa kuona. Anatuambia mtaona na miaka mbalimbali mnayotofautiana ya ubatizo wenu, ndilo lililobaki mbele yenu ndugu zangu, kwa sababu ndiyo sababu ya ukombozi wetu na wajirani. Hapo ndio tutajitofautisha sasa kama wanawali 10 wenye nia moja, waliotenda kwa pamoja, lakini wale wakaongeza kitu kidogo, mafuta kidogo. Kwa ajili lengo letu ni moja, hata ndani ya kanisa lengo ni ukombozi, na tukaifanya safari hiyo ya ukombozi. Mkikosea au tukikosea katika safari ya wito ambao tumeuchagua kama watawa na kwa miaka 25, na tukadhani sasa tunaweza tukakombolewa kama muumini mwingine mbatizwa katika aina ya wito wake, tutapoteza mafuta. Mnazo nadhiri ambazo leo tena mtazirudia hapa mbele ya umati huu. Bebeni mafuta hayo. Mara nyingine yanaongeza uzito bila sababu. Unajua wale wanaitwa wapumbavu walikuwa na busara sana, kama bwana harusi angewahi kufika. Kuzibeba nadhiri zenu. Nadhiri hizo zinatupeleka katika utumishi. Hakuna nadhiri zenye thamani kama hazitoki nje na kugusa watu kwa mikono ya Kristo. Nikiwa kule Mtwara nilikuwa nahudumia nyumba ya masista, na daima nikimaliza misa asubuhi walikuwa wananikaribisha kwa chai, na nikagundua kumbe wenyewe wakiwa wanakula, mmoja hali anasoma, nyinyi mnaendelea kula, yeye anawasomea. Akasoma kanuni moja, sijui namba ngapi, akasema hivi: watawa wa kike, msikaribishe wageni wa kiume ndani ya nyumba zenu, hasa saa za asubuhi. Na mimi niko na kunywa chai pale yenu, ambayo inawafanya nyinyi mnakuwa pekee katika kuyatenda yale ya Kristo, bila kusahau kusaidia watu wengine. Lengo letu ni moja, lakini mwajulishe, hamtawasaidia kwa mafuta yenu mliobeba, ni kidogo. Wale wanawali wanasema tukiwapa ninyi, sisi na ninyi wote tutapotea. Ndugu zangu watawa, ni wito wetu. Tukigawa mafuta yetu, sisi hatufiki wala wao, tutabaki gizani wote. Tunapomshukuru Mungu, tumuombe mafuta hayo ambayo mababa wa kanisa wameyaweka vizuri, Mtakatifu Benedikto akayapigilia kabisa kwa kanuni, ni ya kwetu, tuyabebe, yatusindikize. Na haya ndiyo yawasindikize wapendwa masista katika safari iliyo mbele yenu, mkimwomba Mungu aendelee kuwatia shime katika yale ambayo mnakutana nayo kama changamoto, vipindi vya usingizi kama walivyolala hao wanawali, kuamka daima na kutengeneza taa zenu. Lakini msibabaike pale mafuta yanapopungua, vyombo vyenu vidogo. Na anasema walibeba mafuta katika vyombo vyao vidogo, si mazito ya kusema yametuchosha sasa tugawe. Ni ya Kristo na lazima tuyakabidhi kwake. Ndugu zangu, tuwaombee ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu azidi kubariki nia yao, safari yao, na kuwajalia tena kweli nguvu ya kuishi nadhiri hizi ambazo leo wanamshukuru kwa kumtunzia Mungu kwa miaka 25. Mwendelee kuwa vyombo vyake kutunza tena mafuta hayo ya Kristo kwa miaka mingine iliyo mbele yenu. Mungu abariki. Tumsifu Yesu Kristo.